Kwa sasa mitindo ya mavazi iliyo trend kwa mwaka 2025 katika tasnia ya mitindo au fashion duniani, na inatabiriwa huenda ikaongoza hadi kwa mwaka mpya 2026. Namba 1 ni sustainability and ethical fashion, mitindo endelevu na maadili. Fashion ya kisasa inazingatia zaidi eco-friendly fabrics kama pambo la carbon, nyenzo za recycled and biodegradable. Watu wanataka nguo zinazoundwa kwa njia inayoepuka uharibifu wa mazingira na kusababisha kiwango cha joto duniani. Hii sio trendi tu, ni movement kubwa katika industry yote ya fashion duniani. Namba 2, digital and tech fashion, mitindo ya digitali na teknolojia. E bwana fashion sasa inaunganishwa na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia kama vile za AI, AR na VR. Unaweza kujaribu nguo kwa AR kabla ya kununua. E bwana hatari. Kuna smart clothes, nguo zinazobadilika rangi, zinaweza kupima joto la mwili au hata kuwa na USB chargers ndani. Ukistaajabu ya Musa utabaki unashangaa mataa pale kwenye mnara wa askari Samora au magari ya Tesla nchini Marekani. Hii inafanya shopping ya mtandaoni kuwa interactive na ya kisasa zaidi. Namba 3, bold colors and expressive style, yani rangi kali na mitindo ya kujitambulisha. Ikoje? Rangi kali kama blue, red, neon na orange zimetamba zaidi ndani ya tasnia ya mitindo ya kila siku. Trendi ya dopamine dressings imeonyesha kuwa mwaka 2025 watu wamevaa rangi za kufurahisha hivi kuhamasisha na kuonyesha hisia na misimamo yao. Tukumbuke hata 2025 kwa Tanzania kulikuwa na uchaguzi mkuu, kwa hiyo inaakisi uhalisia. Namba 4, oversized and relaxed silhouettes. Mitindo kama oversized jackets, wide leg pants na baggy fits ni maarufu kwani huleta starehe bila kupoteza muonekano wa kisasa. Na mwaka 2025 mitindo hiyo imetamba sana kwenye sekta ya burudani, muziki, michezo na filamu. Inakuwa kama must have kwa streetwear na fashion ya kila siku, lakini pia imetazama kama vintage fashion, yani mitindo inayojirudia rudia hivi. Ukiacha watoto wa 2000, wale wenzangu na mimi wanakumbuka enzi za buga na viatu vikubwa, yani ndula zilikuwepo hizo. Nachoka kabisa baba yenu mwana mitindo, nachoka kabisa mabuga hayo, cheki hayo sio mchezo. Naendelea kukupa zile trends. Naweza kusema pia mitindo ya zamani kama ya miaka ya 90, Y2K, vintage classics inarejea, lakini imetengenezwa upya kwa mtazamo wa kisasa. Namba 5, gender fluid and inclusive fashion, nguo zisizoegemea kwa jinsia moja, yani gender neutral, unisex styles na nguo zinazokubalika utofauti wa kila mtu zinapanda thamani yake kwa kasi kila siku. Hii inaunganisha watu wa rika zote na jinsia mbalimbali. Namba 6 ni streetwear and minimalist street style. Streetwear inabaki juu, lakini sasa ina minimalist feel, yani iko safi, monochrome na smart casual. Inafanya kuwa easy kuiga bila kuonekana overdressed. Namba 7 ni statement accessories and footwear. Vifungo vikubwa, pete zenye umbo kali hivi, sunglasses kubwa na heels za kipekee zinapanda. Pia clogs, yani viatu vya jadi vile, na corduroy pants ni item maarufu hivi sasa duniani. Namba 8 ni quiet luxury and timeless elegance. Hii ni mitindo ya quiet luxury, inaonyesha mavazi ya sophistication bila alama kuwa logos. Hii inaendana na wale wanaopenda muonekano wa kifahari, yani wakishua hivi, wa kitajiri. Nitajie mfano tajiri mwenye muonekano huo kwa Tanzania. Usionekana, yani over the top. Nitakupa zawadi ya maua na tutapiga bonge la picha, nitafanya huduma pia. Wale matajiri wale washua ambao wao ni over the top, kama waonekana, lakini nguo wanazopiga au mitindo wanayofanya ni ile ya kifahari. Matajiri wakubwa wapo Tanzania. Na sign out, wanawake wa nguvu kabisa na wanaume waungwana. Godman Stone Hill, asante sana Gymkhana Parkaware. Asante sana Lukman Gymkhana kwa kuweza kupita katika kupika pika hizo michoro graphics designer. Hakika imependeza. Ciao.